Taarifa hiyo. Balozi wa Taifa la Marekani nchini Kenya Meg Whitman amejiuzulu. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Meg amesema kwamba aliandikia Rais Joe Biden barua ya kujiuzulu na akajulisha wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani nchini Kenya. George Maringa anatuarifu mengi zaidi.
Sitting at the table will be Clinton White.
Kwa miaka 2, miezi 3 na siku 9, Margaret Cushing Whitman ambaye anafahamika kama Meg Whitman amehudumu kama balozi wa taifa la Marekani nchini Kenya. Baada ya kilele cha uchaguzi wa Marekani ambapo Donald Trump alitangazwa mshindi, Meg Whitman amejiuzulu rasmi na kuandikia Rais Biden barua ya kujiuzulu. Meg ambaye aliteuliwa na Rais Joe Biden na kupewa idhini baada ya Seneti ya Marekani kupiga kura kwa pamoja kuunga mkono uteuzi wake, amejipata pabaya hususan huu mwaka, huku mitandaoni baadhi ya Wakenya wakimtaka ajiuzulu. Kwenye ujumbe wake alasiri ya leo, Meg Whitman ametaja baadhi ya mafanikio yake kama ajenda zinazozingatia ubora wa watu, kuimarisha usalama na kuunda sera za kiuchumi kwa Wakenya na Wamarekani. Vilevile amejivunia hatua ya Marekani kuinua hadhi ya Kenya kuwa mshirika wake mkuu wa kwanza asiye wa NATO katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Meg pia amepigia debe juhudi zake za kufungua milango ya makampuni zaidi ya Kimarekani kufanya biashara nchini Kenya. Meg akawa mwepesi kudokeza kwamba ubalozi wa Marekani uliitikia mahitaji makubwa ya huduma za kibalozi kwa kupunguza muda wa kusubiri utoaji wa visa za Marekani. Meg amehitimisha kwa kusema kwamba kama mabalozi wote wa Marekani anahudumu kwa ombi la rais. Watu wa Marekani wamezungumza na rais mpya ataapishwa Januari. Kwa sasa naibu balozi Mark Dillard ataongoza ubalozi wa Marekani nchini Kenya huku akisubiri uteuzi mpya. Mfanyabiashara mahiri ambaye ameongoza kampuni mbalimbali nchini Marekani, Meg Whitman amejiuzulu akiwa na umri wa miaka 68. George Maringa, TV47, Nairobi.